Walter na sisi ndio Ruto, Bwana Spika. Bwana Spika, Bwana Spika, Spika, kuna kelele. Bwana Spika, nataka nianze na mada ya barabara hizi za Soweto, Bwana Spika. Bwana Spika, ni juzi tu rais alikuja hapa na akatoa amri barabara ya kutoka 17 mpaka Mtoni ikatengenezwa, Bwana Spika. Na hiyo barabara ilikuwa ya national government. Na congratulations Bwana Ruto, venye ulisema hiyo barabara iliisha within 2 months na ilikuwa ya member of parliament, Bwana Spika. Na Bwana Spika alisaidia mbunge wetu akamrahisishia kazi, akamtengenezea hii barabara, Bwana Spika. Bwana Spika, kuna hizi barabara ambazo ni za county government ambayo ni za mheshimiwa MCA wa area, Bwana Spika. Na mimi nataka nikuambie bila uoga, usikuje kutudanganya wakati wa mwisho mwisho na hizi barabara. Saa hizi utengenezi, sasa ikikaribia 2027 uanze kutengeneza. Haki ya Mungu, mimi nakuambia wewe ni one term na sio water. Bwana Spika, already tumepata replacement ya MCA ya Lower Savannah Ward, hii Savannah na si Georgia.
Nani?
Sitaki kumtaja hapa, atakuja tu huyu huyu anaenda nyumbani huyu, Bwana Spika, sababu sisi hatutaki utapeli.
Songa songa.
Kama barabara haziwezi tengenezwa, si makosa yetu ya wananchi, Bwana Spika. Ni MCA anafaa kuja tuambie hapa hizi barabara zimekwama sababu ya hii na hii. Sisi hatukumchagua aende huko kukaa, sisi tumuongelee, Bwana Spika. Na kuambia bila uoga, hizi barabara zinakupeleka nyumbani na sio tafadhali, sababu watu wetu hawezi umia na wewe uko hapa tu, Bwana Spika. It's very shameful. Unakaa kwa barabara ambazo zimejaa mitaro, sewage iko hapo na wewe uko kwa surrounding, Bwana Spika. Halafu kesho kuja tuambie tukurudishe. Urudi na sio tafadhali, Bwana Spika. Unajua sisi wananchi tuache kuogopa hawa watu. Tuwaambie ukweli. Kama mtu anarudi anarudi, kama Ruto anarudi, huyu arudi. Bwana Spika. Na kama yule mtu arudi, tunamwambia wazi afanye nini? Arudi. Bwana Spika, niende kwa mada ya Nairobi. Na hii nataka nikuwe very categorical. Kwa Wakisii, Waluhya, Wajaluo, tunachezwa hii mambo ya Nairobi. Bwana Spika. Bwana Spika, tunakuja hapa kila siku tunaambia Babu wewe ndio governor. Lakini hatuleti evidence, hatuleti meza ndio Babu akuwe governor, Bwana Spika. Kazi yetu tu ni kukuja kwa mic 2027 Babu governor. Wewe jiulize, Mkikuyu atasimama aje apigie Babu governor, Bwana Spika? Na sisi Wajaluo wa Kisii tunaenda kugawa kura zetu. Na sijui Babu atakuja na chama gani, Bwana Spika. Mimi kama mtu hayuko kwa broad based, mimi sipigii yeye kura, Bwana Spika. Bwana Spika. Na hiyo ndio stand yangu, Bwana Spika. Sababu ndio kura yangu ni moja lakini iko na maana, Bwana Spika. Sababu mimi sitasikia mzuri kama Gachagua anachukua Nairobi, Bwana Spika. Sababu hao watu wamejipanga. Hao watu wanaenda kupiga block, sisi tunaenda kugawa kura zetu. Tutawashinda aje tusipokaa chini? Mimi naambia Mheshimiwa Babu Owino, ungekuwa muungwana kabisa, ungetulia. Ukuje Ruto akupe CS. Kutoka hapo ukuwe mtu, Bwana Spika. Bwana Spika, Bwana Spika, nasema hivyo kwa sababu mimi naona ndugu yangu Babu ni mtu muungwana sana na ni mtu wa IQ yake iko very high, lakini mambo ya gavana itakuchafulia China. Mambo ya gavana huwezi kuwa president.
Unatuambia 2032 utakuwa rais. Mimi nakuuliza, utakuwa governor one term, alafu kuwe president? Na ni Kenya ya nani, ndugu yangu? Bwana Spika. Bwana Spika, mimi namalizia nikiambia Mheshimiwa Babu Owino, sisi vijana tunakupenda na tukikwambia hivi hatukuchukii, ni venye tunaona mbele. Hao watu wa mlima wanatupangia mabaya. Kuja kwa Ruto akupe CS ndio kuwe kingpin ya Nyanza, lakini bila hiyo itakuwa mbaya. Babu. Bwana Spika, nikubalie nimalizie na mambo ya Sifuna. Mimi kama Mkisii, Bwana Spika, Sifuna namwambia kitu moja. Sifuna ulijaribu, lakini ulijaribu waya mbaya. Mheshimiwa Ruto si mtu wa kucheza na yeye. Na usipochunga wewe Sifuna, haki ya Mungu utarudi seneta. Sifuna, usipochunga utarudi seneta. Seneta tunapea mtu wa broad base. Hata kama ni Jalang'o tunapea yeye seneta. Wewe uende nyumbani. Thank you very much.